Naam, uhali gani ndugu msikilizaji? Matumaini yangu umzima wa afya kabisa, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya kabisa, lakini kama una mushkeli kidogo, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Naam, karibu sana katika mkasa huu ambao tulikuwa tukiusubiri kwa hamu kuusikiliza. Bila shaka tutajifunza vingi kupitia mwamba huyu ambaye kwa sasa anasema haamini tena katika mapenzi. Simulizi hii inajulikana kama No Love. Na sauti hii unaosikiliza ni ya mimi msimulizi wako Labani Pangapanga, nikikuletea au nikikusogezea simulizi zote kupitia hapa hapa Pangapanga Simulizi Mix. Asante na karibu. Naam, kwa majina naitwa Enoch mwenye umri wa miaka 27. Mimi ni mkazi au mzaliwa wa Tabora. Mimi ni Mnyamwezi. Hii leo nimekuja hapa Pangapanga Simulizi Mix. Nahitaji kuwashirikisha yale ambayo yamenikuta katika safari yangu ya maisha ya mahusiano, nilipokutana na binti mmoja ambaye siwezi kumsahau kabisa katika maisha yangu. Ndiyo, siwezi msahau kabisa binti huyu katika maisha yangu, kwani ameujeruhi moyo wangu kabisa. Nianze tu kwa kusema mabinti ambao mnasema kwa sasa hakuna wanaume wanaojua kupenda, mnatukosea kabisa, ikiwemo na mimi. Ndio, mnatukosea kabisa. Nilijua kumpenda binti huyu, lakini hata sijui kosa langu. Hii leo ameujeruhi moyo wangu na kuniacha muda wote nikibubujikwa na machozi. Da, haya mambo bwana, yaacheni tu. Ilikuwa ni mwaka 2018, ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza ya mimi kukutana na binti huyu. Hiyo siku kwangu ilikuwa ni siku ya kipekee sana kukutana na mrembo huyu, kwani nimezoea kukutana na warembo wengi tu, lakini haikuwa kawaida kabisa kwa mrembo huyu. Ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa nipo safarini nikitoka zangu masomoni. Kwa wakati huo nilikuwa nimemaliza elimu yangu ya kidato cha sita, ambapo kwa wakati huo nilikuwa nikihitimisha elimu yangu ya sekondari katika shule ya sekondari Kwiro iliyopo wilayani Ulanga mkoani Morogoro. Kwa wakati huo nilikuwa nikirudi nyumbani kwetu Tabora. Mimi ni Mnyamwezi, lakini niliwasiliana na mjomba wangu kuwa nitapitia nyumbani kwake Kimara jijini Dar es Salaam nimsalimie kwa siku kadhaa, zeni nifanye maandalizi ya kurudi nyumbani. Ndipo tulipofika Chalinze, aliingia mrembo huyu, ambapo gari yetu tuliokuwa tumepanda yote ilijaa isipokuwa ilibaki siti moja tu ambayo ilikuwa ipo mkabala na mimi. Hivyo mrembo huyu hakuwa na chaguo, ilibidi apitilize moja kwa moja kuja kuketi kwenye siti ambayo ilikuwa wazi kwa wakati huo. Ndugu msikilizaji, binti huyu hakuwa wa kawaida kabisa. Nilipomtia machoni tu binti huyu, nilihisi hali ya hewa ya mwili wangu imechafuka kabisa. Ni kitu ambacho kilikuwa hakinitokei kwa mabinti wengine ambao nilikuwa nakutana nao, lakini nilishangaa kwa binti huyu. Ilikuwa ni binti ambaye ghafla nilihisi kumpenda. Ndugu msikilizaji, kiukweli kwa wakati huo sikuwa na mahusiano yoyote yale ya kimapenzi, lakini pia sikuwahi jihusisha na mahusiano yoyote yale. Lakini nilishangaa ghafla natokea kumpenda binti huyu. Nilikuwa nawaza sana, hivi nimepatwa na nini? Hivi ni pepo au ndo zile stori za washikaji kuhusu mapenzi na mimi kwamba yani nampenda binti huyu? Nilikuwa nikijisogeza sogeza pale kwenye ile siti warau hata nisimsogelee. Kiukweli ndugu msikilizaji, kwa wakati huo mimi sikuwa mtaalamu kabisa wa haya mambo, na nilijihisi nashikwa na aibu, yani sijui hata nikwambiaje, lakini elewa tu nilikuwa nikijibaraguza tu pale kwenye siti, yani palikuwa pamoto mno.
Kaka, mambo vipi? Nilishtushwa sana na sauti ya mrembo huyo, kwani mara zote hizo ambazo mimi nilikuwa nikijibaraguza pale huwezi amini, nilishindwa hata kumsalimia. Ndipo nilipoisikia sauti ya mrembo huyo ikinisalimia. Niko poa tu dada, sijui unaelekea wapi? Mimi naelekea Tabata, sijui wewe. Mimi naelekea huko huko unakoelekea wewe. Oh, wow, unaelekea Tabata? Sehemu gani? Sio mwenyeji sana, ila nikifika mwenyeji wangu bila shaka atanipokea, ila sio mwenyeji sana. Ndugu msikilizaji, nilijihisi na kuwa mzito kumwambia naishia Kimara, na sio kwamba nilikuwa mgeni katika jiji la Dar es Salaam, la hasha, nilikuwa mwenyeji tu, lakini nilijihisi napata kigugumizi, namwambiaje nashuka Kimara. Nilitamani safari iwe ndefu niendelee kukaa na mrembo huyu. Hakika jamani, yaacheni mapenzi yaitwe mapenzi tu. Nilijikuta nafanya vitu vya ambavyo hivi sikutegemea kabisa kwamba naweza nikaja kufanya vitu vya kipuuzi kiasi hiki. Na washikaji zangu walivyokuwa wakinisimulia kwamba kuna upuuzi walishawahi kuufanya wa mazingira haya, nilikuwaga naona kama marofa hivi. Lakini leo mimi Enoch nilijikuta nagonga mwamba kwa mrembo huyu. Yaani alinipumbaza nikawa rofa tena rofa tena kabisa.
Safari ilikuwa ikiendelea, lakini kimya kilitawala kati ya mimi na mrembo yule. Sana sana tu mrembo alikuwa akiniangalia kwa kuniiba, alikadhalika na mimi. Lakini mimi sio kwamba labda nilikuwa sina shauku ya kutaka kuzungumza na mrembo yule, la hasha. Lakini nilikuwa nawaza naanzaje? Yaani kila nikitaka kuzungumza naona kuna kitu kizito kinakuja kwenye koromeo, nashindwa kuongea kabisa. Ndipo nilipochukua simu yangu na kumcheki jamaa mmoja ambaye tukiwa shuleni alikuwa akipenda sana stori za hawa watu. Yaani alikuwa ni mtu ambaye tukienda breki ni stori za warembo tu. Nilihisi huenda jamaa anaweza akanisaidia wakanipa ushauri wowote ule. Mshikaji wangu alikuwa anaitwa Frank bwana. Frank alikuwa mtaalamu sana wa haya mambo. Basi nikachukua simu yangu zeni nikamcheki Frank. Nilimtumia message, "Oya Frank, mambo vipi?" Na yeye hakuchelewa, hakukawia kabisa. "Poa Enoch, niambie." "Oya sasa sikia Frank. Mimi nipo safarini, sirudi nyumbani Tabora kwa sasa. Naelekea hapo Kimara kwa mjomba wangu. Lakini kuna issue nataka unisaidie." Issue gani tena Enoch? Umekula nauli nini? Frank alikuwa ni mtu wa masiala sana mshikaji wangu, kwa nilimzoea tu. Nikawa naendelea kuchati naye, nikamwambia sio nauli bwana. Nipo hapa na mrembo lakini nashindwa jinsi ya kupiga naye story. Yaani hata sijui nimwanzie wapi. Frank akanijibu hivi, si umpe namba yangu? Wewe mpe tu namba yangu, mimi nitamaliza. Maana najua huwezi kufanya chochote hapa na huo orofa wako. Yaani Frank alikuwa muhuni kweli kweli. Alikuwa ni mtaalamu sana wa haya mambo kama nilivyokuambia hapo awali ndugu msikilizaji. Lakini nikamjibu hivi, hebu acha hizo Frank. Kumbuka huyu binti mimi nahisi kumpenda. Kwa hiyo usichukulie kwamba ni binti wa kawaida kabisa. Mimi naomba unipe mawili matatu ili nijue naanzia wapi. Hapo Enoki, vunja ukimya bwana. Hebu ache huo uoga uoga wako. Vunja ukimya, anza kumsalimia na vitu kama hivyo, vingine vitakuja tu huko baadaye, lakini kumbuka upo naye safarini. Kwa hiyo hapo mchawi namba tu mwanangu, usisahau kuchukua namba. Nikiwa na chati na Frenki nilistushwa kwa ghafla mara baada ya dereva wetu kukamata breki.
Ilisababishwa na msukuma mkokoteni mmoja aliokuwa akikatiza barabara pasipo kufuata utaratibu. Kama unavyojua ndugu msikilizaji, gari ikiwa katika mwendo alafu breki ikamatwa kwa ghafla, abiria wote walifarakana mle ndani, na ghafla nikamkuta mrembo yule akiwa yupo katika zero distance na mimi, huku mikono yake mingine iko mapajani mwangu kutokana na mtafaruko ule uliotokea. Mama yangu, nilihisi kama nimepigwa shoti ya umeme hivi, maana mrembo alionyesha hali ya uoga kidogo, hivyo akajikuta anapeleka mikono yake kwenye mikono yangu na kunikamatia kwa nguvu. Aise, alikuwa na vidole laini ambavyo alizidi kunichanganya kabisa, yaani nilizidi kuchafukwa mle ndani. Hapa hapa ndo inabidi nivunje ukimya kabisa. Huyu Frank asinichukulie mimi rofa, yaani siwezi nikawa rofa kiasi hiki. Hapa ndo nimepata fursa mimi kuvunja ukimya kabisa. Yaani mtoto amenikamatia hivi alafu nisiseme chochote? Wapi? Ndugu msikilizaji, yani hapa nilikuwa nikijiwazisha tu katika halmashauri ya ubongo wangu, lakini nilikuwa bado sijasema chochote kile. Ndipo nilipoamua kuvunja ukimya. Usijali mrembo, usijali, kuwa na amani, kila kitu kitakuwa sawa tu. Nilimshika bega lake na kumweka sawa, ndipo na mimi ile hofu ikapungua kidogo, kuanza kujenga kujiamini mbele ya mrembo huyo. Na dakika chache au kwa sekunde chache hali ilikuwa shwari mle ndani, na mimi nikapata gia sasa pale ya kuanza kumwingilia yule mrembo, yani kupiga naye story. Kwani unaitwa nani? Naitwa Cynthia. Wow, una jina zuri. Nilitumia principle moja ya mshikaji wangu Frank aliwahi kuniambia kwamba mwanamke akikwambia jina lake lolote, hata liwe baya vipi, hakikisha unalisifia. Yaani akikwambia hata anaitwa cha usiku, mwambie una jina zuri, hapo utachukua pointi 3. Kwa hiyo na mimi nilikumbuka principle ya mshikaji wangu Frank ambaye ni mtaalamu wa haya mambo. Nikamwambia una jina zuri sana dada. Lakini sio kwamba nilimwambia kiunafiki, la hasha. Kwa sababu kama ulivyolisikia jina lenyewe Cynthia, of course alikuwa na jina zuri. Okay, mimi naitwa Enoch. Wow, hata wewe una jina zuri. Ndugu msikilizaji, wakati huo stori zilikuwa zimetaradadi sasa kati ya mimi na mrembo yule Cynthia, na kwa wakati huo tulikuwa tunaingia Kimara, na Konda alikuwa akisisitiza kwa abiria wanaoshuka Kimara, hapa ndo Kimara. Mimi niliukausha tuli kama sipajui hivi, wakati ndio ilipaswa nishuke. Huwezi amini ndugu msikilizaji, gari iliendelea na safari, tulifika mpaka Mbezi na kwenye nilikausha. Yaani niliona raha tu kuendelea kukaa na yule mrembo. Yaani I say, haya mapenzi bwana. Lakini the same tukafika mpaka Manzese, niendelea kukausha. Ndipo tulishuka na mimi nilikuwa na kalasketi kangu, tukatafuta tena usafiri. Kwa kuwa hatukuwa na mizigo mikubwa kiasi hicho, tulichukua usafiri wa bodaboda kwa mishkaki ili jamaa tusogeze mpaka flyover ili tuangalie magari ya kuelekea Buguruni, kwa sababu mrembo alidai anashuka Tabata. Kwa hiyo tulazimu tuchukue magari ya Buguruni ili tuweze kushuka Tabata. Japo mimi nilikuwa kama namsindikiza tu yule mrembo pasipo kujua kama sehemu ambayo mimi nilitakiwa nishuke tulishaipita zamani. Lakini ningefanyaje mtu wangu, kwa sababu ndo hivyo tena nishapenda, na wanaume watu wanapitia mambo mengi sana yakiwemo na haya mambo. Kwa mimi sio hata wa kwanza. Ndipo tukapata daladala ya magari yanayoelekea Buguruni na baadaye tukashuka Tabata Sheli, na mimi nilishuka hapo hapo Tabata Sheli. Mrembo alinishukuru sana kwa kampani yangu kwa sababu tulitengeneza bondi fulani kama marafiki. Hivyo akaniambia asante, Nikutakia kila la heri. Lakini vipi kuhusu wewe, mwenyeji wako anakufuata au unahitaji kampani yangu? Usijali, usijali. Sio muda nampigia simu anakuja kunichukua hapa. Basi ngoja mimi nichukue boda boda nisogeze hapo nyumbani. Nikaambia sawa, haina shida. Wakati Cynthia anachukua bodaboda, nilikuwa nikimtizama tu kwa mbali wakati dereva wa bodaboda akiwa anaiondoa bodaboda ile na mrembo akiwa yupo nyuma ya yule dereva wa bodaboda. Nikawa namsindikiza kwa macho tu. Nikamsindikiza wewe mpaka akawa amepotea kabisa katika macho yangu. Ndipo akili ikanirudi sawa kwamba sasa nina kipengele cha kurudi Kimara. Lakini kabla ya hapo nikasema ngoja ni cheki daladala zeni, nikitulia kwenye siti nimpe feedback mshikaji wangu Frenki. Ili kuokoa muda ikabidi nichukue daladala sasa ambazo kwa muda huo zilikuwa zikiitilia zinazoishia Mbezi. Ili nikifika Mbezi nifanye utaratibu wa kufika Kimara. Nilipotulia kwenye siti nikamcheki Frenki sasa. Oya Frenki, mambo vipi? Fresh, vipi? Nipe ripoti mwanangu. Oya, yani mtoto nimepiga naye story huwezi elewa, ni kama marafiki. Vipi? Namba umechukua, si nilikwambia mchawi namba? I say, yani Frenki alinikumbusha kitu cha muhimu kweli kweli ambacho nilijisahau kabisa. Sikuchukua namba kabisa ndugu msikilizaji. I say, sikumjibu message Frenki kwa wakati ule kwa sababu nilihisi ninavyomjua Frenki angenitukana sana. Lakini mbona mimi rofa hivi? Yaani hivi nimeshindwaje kuchukua namba? Yaani ndugu msikilizaji, nilijisahau kabisa kwamba nilikuwa na kipengele cha kuchukua namba kwa Cynthia. Sasa nitampataje tena mrembo yule na ile ni jiji? Aise, siku yangu iliharibika ghafla kwa wakati huo. Frank alikuwa akinitumia message lakini nilikuwa sizijibu. Oya, Enoki, mbona kimya? Nilikuwa kama nimemwagiwa maji ya baridi hivi. Yaani nikiwa kwenye daladala abiria walikuwa wakifurahi na kuyafurahia maisha. Peke yangu nilihisi nimetengwa na ulimwengu huu. Nilikuwa nikiangalia dirishani, nilitamani kama nishuke kwenye daladala nirudi tena kule, kwa sababu nilihisi naweza nikamkuta yule dereva wa bodaboda ambaye alimpeleka Cynthia akanipa maelekezo au akanipeleka sehemu ambako Cynthia alifika. Nilikuwa nawaza nifanyeje. Lakini kwa wakati huo tulikuwa tumeshapita Mabibo kutoka Tabata Sheli. Wakati huo Frank naye alikuwa akizidi kunichanganya kwa meseji zake. Yaani jamaa alikuwa akinitumia meseji nyingi kana kwamba yeye sijui amemuona huyo Cynthia. Yaani si unajua wale washikaji ambao yani ukimpa jambo analivalia njuga kana kwamba yeye ndo mhusika. Alikuwa akinitumia message nyingi sana, lakini sijajua, labda nilihisi kukeleka kwa sababu na namba yenyewe nilishaikosa. Frank alikuwa akituma message, "Oya Enoki, mbona kimya au umezingua mwanangu? Maana natuma text ujibu, halafu kumbuka uliniomba ushauri, lakini saizi naona umekausha tu." Hizo zilikuwa ni baadhi ya message ambazo alikuwa akizituma Frank mara kwa mara. Nilikuwa nikizisoma lakini nikawa nashindwa cha kumjibu kwa sababu ningemthibitishia kwamba namba sijachukua, nahisi hadi matusi angeingia kwa sababu namuelewa yule jamaa. Lakini baadaye nilipata wazo. Yes, nilipata wazo kwamba nikifika nyumbani nitachukua simu kubwa ya mjomba ili niweze kuingia katika mtandao wa kijamii wa Facebook kwa sababu Cynthia alikuwa na simu kubwa. Sikumuuliza details zake nyingi, lakini nilimwona na simu kubwa, kwa nikahisi kwamba inaweza ikawa kwenye mitandao ya kijamii huko yupo, na nikahisi nikiandika Cynthia nitamkuta kwa sababu alikuwa na smartphone kwa muda huo. Hapo nilipata nguvu hata ya kumrudia Frenki sasa. Nikamwambia, mwanangu, nililala bana, ila nimesahau kuchukua namba, ila kuna wazo nimepata kwamba nikifika home kwa kuhamisha nitajia jina, Nitaingia kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook then nitamcheki kwa jina lake, kwa nahisi nitampata. Frenki alinijibu hivi, acha urofa Enoki, kwa hiyo unahisi Cynthia yupo peke yake ulimwengu wote? Unaweza ukaingia Facebook wakajua kina Cynthia wengi. Sasa unajua Cynthia unique name yake anayoitumia Facebook, na huenda hata asitumie Cynthia kwa sababu wako wengi tu wana majina hayo, lakini kwenye mitandao ya kijamii wanatumia majina mengine. Mbona unakuwa rofa hivi jamaangu? Jamaa alinikata maini, lakini bado nilikuwa na tumaini hilo la wazo hilo ambalo nililipata kwa wakati huo. Ndugu msikilizaji, nilifika mpaka nyumbani kwa mjomba. Muda ulikuwa umeenda sana, lakini nilikuwa na shauku kubwa ya kufanya kila kitu ambacho niliwaza kwamba niingie katika mtandao wa kijamii. Baada ya kula, nilimwomba mjomba simu yake, sikutaka niilaze siku kabisa. Mjomba akaniambia okay, utaitumia ukimaliza kisha unaiweka chaji hapa. Nikamuuliza ina MB mjomba? Mjomba akaniambia ya, nahisi zitakuwa zimebaki chache, ila make sure ukimaliza unaichaji hapa. Mjomba aliingia kulala. Ndipo nilipowasha data na kuingia katika mtandao wa kijamii wa Facebook na kuandika Cynthia. Aisee, walikuja kina Cynthia wengi. Kila niliokuwa nikizoom profile yake au nikiview profile yake, hakuna sura ile ambayo nilikutana naye kwenye gari ya mchana ambaye alikuwa ni mrembo yule Cynthia ambaye tuliachana na nilisahau kuchukua namba yake. Na kwa wakati huo simu ilikuwa ikipiga alarm ya kuonyesha kwamba beti limebakiwa na 5% tu. Lakini juhudi zangu za kumtafuta Cynthia katika mtandao wa kijamii wa Facebook ziligonga mwamba, kwani sikuweza kumpata Cynthia huyo ambaye namtafuta. Basi kinyonge nikaichomeka ile simu chaji mara baada ya kuzima data na kuelekea katika chumba ambacho kiliandaliwa kwa ajili yangu. Usiku kucha niliwaza kwamba itakuwaje, kwa sababu pia nilikuwa na muda mchache sana kukaa pale kwa mjomba kama nilivyokuelekeza hapo awali, ndugu msikilizaji. Ndipo nilipata wazo jingine kwamba ikiwezekana kesho nifanye ziara ya kurudi tena Tabata Sheli. Huenda naweza nikamkuta yule dereva wa bodaboda, huenda akanisaidia kitu kunifikisha pale ambako alimfikisha Cynthia, na huenda nikakutana naye. Niliona hilo litakuwa ni wazo jema zaidi kwa upande wangu na litanirahisishia zaidi ya mimi kumpata Cynthia. Wazo hilo kidogo lilinifanya nishushe pumzi na kuvuta shuka, kisha niuchape usingizi kuisubiri siku ya kesho kuanza na ziara hiyo ya kumtafuta Cynthia. Enoki alikuwa akiuchapa usingizi kusubiri siku ya kesho kuanza ziara yake ya kumtafuta Cynthia. Aisee, wanaume tunapitia mambo mengi sana. Wakati wenzetu wengine wanafanya ziara za kukagua miradi mbalimbali, sisi tupo na ziara za kuwatafuta kina Cynthia. Ngoja tuone labda ziara yake inaweza kuzaa matunda. Ilikuwa ni majira kama ya saa 3 hivi nilikuwa nikiamka kutokana na hali ya uchovu wa jana ya zile loti za Kimara Tabata Sheli, nikawa najinyosha nyosha tu pale kitandani. Ghafla ndipo wazo la Cynthia sana likanijia, nikajikuta napata nguvu ya kuamka pale kitandani ili niweze kujiweka sawa kuikamilisha ile ziara yangu ambako leo nilipanga tena kurudi Tabata Sheli. Nadhani kwa mwenyeji wa jiji wa Dar es Salaam utakuwa unatambua umbali wa kutoka Kimara mpaka Tabata Sheli ni ruti ndefu kidogo. Lakini haya mambo bwana yaacheni tu. Nilihisi kwangu ni jambo la kawaida kabisa. Wakati wenzangu wako wameamka alfajiri na mapema kwenda kusaka pesa huko, mimi nilikuwa na ziara hii ya kwenda kumtafuta Cynthia. Mjomba wangu alikuwa amekwisha toka kwenda kwenye mizunguko yake na hakutaka nisumbue.
Na alikuwa bado hajaoa kwa wakati huo, alikuwa na umri kama miaka 35 hivi. Sijajua ni nini, japo alishaikuaga na shangazi, wakakaa kama miaka miwili wakaachana, kuwa ikuwa tena. Kwa alikuwa ameamka kwenda tu kwenye mishemishe zake huko mjini. Kwa alikuwa yuko tu bachelor pale. Basi mimi nikapika chai, mara baada ya kunywa chai ikabidi nimcheki ili nimjulishe kwamba naenda kumcheki jamaa wangu fulani hapo Tabata. Mjomba hakuwa na shida, akaniambia okay, haina shida, ila kama utachelewa kurudi basi huo ufunguo unaweza ukauficha hapo chini ya tambara, lakini kama unajihakikishia utawahi kurudi kabla ya saa moja moja basi unaweza ukaenda nao, kwa sababu mimi muda huo nitakuwa bado sijarudi. Kaambia sawa mjomba. Basi nikanywa chai kisha kujiandaa vizuri tayari kwa safari ya kuelekea Tabata Sheli kumtafuta mrembo Cynthia. Nilifika mpaka Tabata Sheli na kushuka pale pale ambako nilishuka siku ile nikiwa na mrembo Cynthia. Nikazipiga hatua kuelekea katika kijiwe cha bodaboda na macho yangu yalikuwa makini kuwatazama bodaboda wale ili niweze kumgundua yule bodaboda kama nitamkumbuka aliombeba Cynthia kwa siku ile. Kaka, shikamo. Marhaba dogo, unaelekea wapi? Hapana, kuna jambo nataka unisaidie. Kama unakumbuka jana nilikuja na dada fulani hivi mweupe, mrefu, mwembamba hivi. We dada, tunaenda hapo?
Sasa mdogo wangu, hujue sisi hizi kazi zetu tunakutana na wateja mbalimbali tofauti. Kwa hiyo kukalili wateja wote inakuwa ni kipengele kidogo mwanangu. Alafu si unajua niko site, kwa hiyo nenda tu kwenye point, yani unatakaje yani?
Yule dereva bodaboda alihisi kama namchosha hivi kwa sababu alihisi mimi sio mteja kabisa. Na kama unavyojua hawa madereva bodaboda, hakikuhisi kuwa sio mteja unamletea wingu tu, wanakuletea dharau nyingi sana. Ikabidi niendelee kukoma naye kwa sababu nilihisi ndio yeye kabisa ambaye jana alitubeba. Kaambia blaza, kama unakumbuka vizuri jana mida kama ya saa 10 hivi nilikuwa nimevaa t-shirt nyeusi, nilifika na binti mmoja mrembo mweupe hivi, mwembamba mrefu, na yeye alikuwa amevaa miwani pia. Lakini kwa wakati huo tulikuwa tuna lasket wote wawili. Alafu yeye ukamchukua na mimi uliniacha hapa, mimi nilikuwa naangalia usafiri mwingine.
Si unaizungumzia ile pisi ilikuwa imesuka dread fulani hivi, ni piskali hivi. Kama naanza kukumbuka hivi, si ilikuwa ni saa 10 10 hivi?
Ndio kaka, ndio hujakosea. Ilikuwa saa 10 hivi.
Okay. Kwa hiyo unatakaje?
Sasa kaka, nilikuwa nataka unisaidie unipeleke ambako jana ulimpeleka na ukamfikisha, kwa sababu nina mzigo wake aliusahau kwenye lasketi yangu na nimejaribu kumcheki kwenye namba yake ya simu sijampata, na mimi kesho mapema sana nahitajika nisafiri kuelekea Tabora. Kwa hiyo nikisafiri nacho najua baadaye nitakapowasiliana naye hapo atanilaumu.
Shida dogo, maelekezo mengi mno. Nishakuelewa hapo, utanichangia 1000 sasa. Twenzetu.
Dereva huyo wa bodaboda alinifikisha mpaka kwa kina Cynthia, huwezi amini. Kaniambia dogo,
Nyumba hiyo hapo. Sasa sijui nakusubiri, kama nakusubiri maanake utanichangia tena 1000 kwa sababu sisi watu tunaenda na muda.
Unaweza ukaenda tu blaza. Nashukuru sana. Nafikiri nikirudi nitarudi na usafiri mwingine.
Poa.
Ndugu msikilizaji, niliona ni vyema nikamruhusu bodaboda kwa sababu hata balance yangu ya hela mfukoni huwezi amini nilikuwa na buku 3 tu, ambako ilinipaswa nirudi tena Kimara. Kwa hiyo nikaona kwa umbali ambao bodaboda alinileta kurudi ningeweza kurudi kwa mguu tu, maana hata hiyo 1000 kwa sababu tu nilikuwa sipajui kwa kina Cynthia, lakini niliona nimechezea hela. Nilizivuta pumzi kidume na kuanza kuzipiga hatua taratibu kuelekea kwenye nyumba ile ambayo dereva bodaboda nilielekeza kuwa ndio nyumba ya kina Cynthia. Nilifika mpaka pale, ilikuwa ni nyumba tu ya kawaida ndugu msikilizaji, sio kwamba labda ni nyumba ya kishua sana, hapana. Niligonga mlango na akatoka dogo mmoja hivi wa kiume, akaja kufungua ule mlango.
Mambo vipi dogo?
Safi blaza, shikamo. Marhaba. Bila shaka hapa na kaa Cynthia eh? Dada Cynthia? Dada Cynthia anakaa hapa ndio. Sijui unaweza ukaniitia? Kwani we nani? Mimi ni rafiki yake. Tumemaliza wote shule moja. Mmemaliza shule moja? Mbona dada Cynthia bado anasoma? Huwezi amini, dogo alikuwa mjanja kinyama, alafu kama akawa anataka kunizidi akili hivi. Alafu nilikuwa nikijikanyaga kwa sababu kuhusu masuala ya kishule sikuzungumza naye kabisa Cynthia. Yaani tulivyokuwa kwenye basi ile siku tulikuwa tukipiga stori za kawaida kabisa. Kwa hiyo sikumuuliza kwamba alikuwa anasoma nini, lakini tulikuwa tukiongea mada zingine tu za kawaida. Yeah, ikabidi ni mzuge dogo kidogo pale. Nikamwambia hujanisikia vizuri dogo, nimekwambia ni rafiki yake ambaye nasoma naye. Ah, ngoja nikuitie. Dada Cynthia. We dada Cynthia. Kuna rafiki yako anakuita huko.
Wakati huo kidume nilikuwa nikijichomekea chomekea pale na mapigo ya moyo yalianza kwenda kwa kasi kidogo, nikijiandaa vyema kumuona tena mrembo huyo Cynthia ambaye niliachana naye jana. Mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda kwa kasi mno nilipohisi mlango wa Cynthia ambako bila shaka alikuwa amejilaza kwa wakati huo katika chumba chake ukifunguliwa
na kuanza kutembea kuelekea upande wa mlango wa nje ambao mimi nilikuwa nimesimama. Alifika mpaka pale. Oh, Enoch, za tangu jana umepajuaje hapa?
Acha stori ndefu, lakini nimefurahi kuonana tena kwa sababu sikutegemea. Alafu ujue jana nilijisahau kabisa kuchukua mawasiliano yako.
Pole, ndio maana nilishangaa kwa sababu na mimi haikuwa rahisi kuomba namba yako, lakini mwanzo nilitafsiri kwamba ulinichukulia ni rafiki wa safarini tu, hivyo kutaka urafiki wetu uendelee kudumu.
Hapana Cynthia, lakini upo sahihi. Ndio maana nimefika hapa kwa lengo hilo, kwa sababu kesho Mungu akipenda na ratiba ya kuelekea Tabora. Basi mjuba, nilizichukua namba kutoka kwa mrembo huyo Cynthia, na hapo nilijihisi mwepesi kabisa. Nikawa nazipiga hatua ndefu kurudi tena barabarani Tabata Sheri ili niweze kucheki daladala za kuweza kurudi Kimara. Lakini shauku yangu kubwa ilikuwa ni kumtext mshikaji wangu Frenki ili niweze kumpa mrejesho.
Kwa wakati huo ilikuwa mara zote nikirudia kuisoma soma ile namba ya Cynthia huku nikiwa na tabasamu zito katika uso wangu. Mara ghafla mbele yangu alitokea mshikaji mmoja, bila shaka alionekana kama ni kibaka hivi, na katika kumshangaa hapa na pale alipita na simu yangu. Ndipo nilipopiga yowe, lakini hakukuwa na msaada wowote. Kama unavyojua bwana, mjini kila watu wanadili na mishe zao. Watu waligeuza tu shingo na kuangalia nikipiga mayowe, wengine wakicheka, lakini hakuna hata aliotoka kutoa msaada juu ya kumkimbiza kibaka yule.
Mwizi! Jamani, mwizi! Naam, na huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya No Love. Kumbuka simulizi hii ina vipande vitano tu na ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Basi ulikuwa nami mtangazaji wako Laban Pangapanga niliyokusimulia simulizi hii mwanzo mwisho, lakini tutaendelea kwa pamoja kwa vipande vinavyofuata. Kumbuka, ukitaka kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu unaweza ukatuma neno niunge kupitia nambari ya simu 0717066500, nami nitakuunga kwenye grupu letu la WhatsApp la Pangapanga Simulizi Mix. Lakini pia unaweza ukatangaza biashara yako na PSM, lakini tunatengeneza short clip za birthday, party, harusi na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kwa bei poa kabisa. Lakini pia usisite kutembelea ukurasa wetu wa Facebook kwa Pangapanga Simulizi Mix. Lakini simulizi zetu zote utazipata katika mfumo wa sauti utakapotembelea akaunti yetu ya YouTube kwa kuandika PSM unaacha nafasi TZ, na hapo ukifika usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Basi tukutane tena wakati mwingine hapa hapa PSM kwa maana ya Pangapanga Simulizi Mix.
Asante na karibu.